Bwana awabariki. Jina langu naitwa Gaspar Jonathan Dimangwa, ni mhubiri wa Injili kutoka kwenye maskani ya waamini ujumbe wa saa inayojulikana kwa jina la FELIX MANGOSONGO Ministry inayopatikana jijini Arusha nchini Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kuelezea unabii wa mwamba mashuhuri Yesu Kristo ambao aliutoa tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kuhusiana na mvua kubwa zitakazonyesha na mafuriko makubwa kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ambao katika maeneo ambayo Mungu mashuhuri Yesu aliyataja ni pamoja na Kongo, na bila shaka kabisa sehemu ya unabii huu imetimizwa pale Kongo kutokana na mvua kubwa ambazo zimenyesha na mafuriko makubwa ambayo mnaona yanaendelea kutokea pale nchini Kongo. Hatuko hapa kwa ajili ya kudhalilisha, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kutoa tahadhari, kwa sababu unabii huu ulitoa tahadhari dhidi ya mvua kubwa ambazo zitakuwa zinanyesha kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na kama unavyoona unabii huu umetimizwa hapo Kongo. Rejea kwenye unabii huu uweze kuona unabii huu na matokeo ya unabii huu ili uweze kupata mahesabu ambayo Mungu mashuhuri Yesu anaendelea kuyatoa kutokana na mvua kubwa ambazo zinanyesha na tahadhari ambazo anaendelea kuzitoa. Na Bwana na awabariki.
Leo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kutoka kwenye maskani ya ujumbe wa saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania. Bwana anasema hivi: katika wakati wa masika, masika yanakuja, kutakuwa na mvua kubwa sana. Niliona wingu zito sana maelezo limetanda kwenye maeneo mengi ya Afrika Mashariki, mvua kubwa sana. Niliona maeneo mengi kama vile Zanzibar, maeneo kama vile Kenya, mvua zitakuwa kubwa kwenye nchi kama Kongo, nchi kama Tanzania, maelezo na maeneo ya Msumbiji, na mvua hizi zitakuwa na msukumo mkubwa wa baharini pia. Kutakuwa na upepo mkubwa sana utakuwa unasukuma kutoka baharini kuja kwenye nchi kavu, kwenye maeneo yote ya bahari, katika miji ya Dar es Salaam, miji ile yote ya Pwani pamoja na Lindi na maeneo ya Mtwara. Kwa Bwana sema hivi, kuna mvua kubwa sana. Tahadhari kwenye mataifa haya, serikali iangalie msukumo wa upepo na mwendelezo mkubwa wa upepo wa baharini na kuchukua tahadhari kwa ajili ya vyombo vya baharini na pia hata vyombo vya ndege, kwa sababu mvua hizi zitakuwa ni mvua kubwa sana kiasi ambacho zitakuwa na upepo mkali sana. Kwa hiyo Bwana akaniambia nitoe unabii huu leo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na tahadhari kuu ni kwamba wanaoendesha vyombo vya usafiri kwa maana bodaboda, bajaji, magari binafsi, magari ya abiria, magari ya watoto, kwa maana ya shule, kwa sababu shule zitakuwa zimefunguliwa, wawe na tahadhari sana kwenye eneo ya madaraja, kwenye vivuko mbalimbali, wachukue tahadhari wakati mvua inanyesha, na ikiwezekana wakati mvua zinanyesha, basi wasitishe safari zao, wasubiri kwa muda mpaka waone kwamba usalama umekaa sawa. Ni mvua zenye msukumo mkubwa sana, na kitakacholeta huzuni, kwa sababu tunatoa unabii huu kwa sababu tunawachilia kwenye mitandao yetu, watu wawe na tahadhari sana, kwa sababu niliona pia na hapa naona baadhi ya watu wamechukuliwa na maji. Nimeona pia kwenye mji wa Dar es Salaam na maeneo mengine, nimepata vizuri na maeneo yote ya ukanda ya pwani pia kwa upande wa Tanzania. Lakini pia niliona kutakuwa na hali au tishio la baadhi ya milima kuporomosha madongo au mawe, sawa eh? Kutokana na hali hii ya mvua kubwa ambazo zinakuja, nimepata vizuri. Kwa hiyo watu wachukue tahadhari na serikali za ukanda huu wachukue tahadhari bila shaka yote, lakini naendelea kumsihi Bwana Mungu shauri ili vifo na lazima na mauharibifu mwingine usitishwe, na kama ikimpendeza napata zuri, lakini ni mvua kubwa zinakuja, mvua kubwa sana zinakuja, asema Mwambo Mashauri Yesu. Bwana na awabariki. Amina.
Kinshasa pleure. Une pluie diluvienne s'est abattue dans la nuit du samedi 5 avril, transformant la capitale congolaise en un véritable cauchemar. La rivière Ndjili est sortie de son lit.